Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu DIAMOND Platnumz pamoja na HAMISA MOBETO, lakini bila kumsahau mtoto wao ambaye inasemekana kwamba ni mtoto wao, kwa sababu lazima tuseme inasemekana kutokana na vuta ni kuvute na migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza kuhusiana na kijana huyu. Hapa tunamzungumzia D Dylan. Ni kwamba Dylan bwana, ni kwa muda mrefu sana tumekuwa tukimuona akiwa anapitia changamoto nyingi sana. Yani ule ukaribu kati yake yeye na babake haupo, ambapo inasemekana kwamba babake ni DIAMOND Platnumz kwa mujibu wa HAMISA MOBETO. Lakini issue ni kwamba huyu mtoto bwana anaonekani akiwa na zile resembling kwa DIAMOND Platnumz. Yani huyu mtoto Dylan hana kufanana kabisa na DIAMOND, yani hafanani na DIAMOND Platnumz. Kuna watu wanasema kwamba amefanana na Billnass, kuna watu wanasema kwamba huyu mtoto amefanana na msanii kutoka Kenya kule Jaguar na vitu vingine kama hivyo. Zote hizi ni conspiracy ambazo zimekuwa zikisambaa tu huko mitandaoni, yani kwamba inasemekana eti. Umeona bwana? Lakini sasa hii issue imeshika hatamu sasa hivi kiasi kwamba hata DIAMOND mwenyewe ameanza kuingiwa ubaridi, yani ameanza kuwa na ganzi fulani hivi kwenye swala zima la kuonyesha kuwa anampenda huyu mtoto kama mwanae. Yani DIAMOND amekuwa akimbagua, yani ni issue ambayo inaonekana wazi wazi kwamba mtu mzima Platnumz bwana anambagua huyu dogo, na sababu inayosemekana ni kwamba ni kutokana na hiyo issue ya watu kusema kwamba huyu si mtoto wake. Sasa maybe kwamba DIAMOND Platnumz ameshaanza kuamini kwamba kweli huyu si mtoto wake, kwa sababu imekuwaje sasa mpaka na yeye naye pia anaanza kama vile kumtenga, kwa sababu hata juzi katika tunzo za Trace Music Awards ambazo zilifanyika Kigali, Rwanda, ni kwamba DIAMOND alienda na watoto wake wengine wote waliobaki, yani Princess Tiffah, Prince Nillan pamoja na Naseeb Junior, lakini Dylan hakuenda naye, yani Dylan alitupwa, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana huko mitandaoni bwana wameumizwa sana. Watu wengi sana inaonekana kwamba hii issue imewagusa na wakawa wanataka kujua kwamba huyu mtoto anastahili basi kujua kwamba babake ni nani. Either HAMISA MOBETO aweke wazi kwamba huyu mtoto babake ni nani, mbona huyu mtoto anadharaulika, mtoto anatengwa na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku hata akija kukua, akianza kufahamu, akiwa anaanza kwenda shule na nini, anaanza kuwa na kujitambua, basi hii hapa itakuja kumwathiri kisaikolojia, kwa sababu ataonekana kwamba hajulikani babake ni nani. Unaelewa? Bora mtoto akataliwe na baba kuliko mtoto kuto kujulikana babake ni nani. Unaelewa? Kwa sababu inaleta picha mbaya kwa mama yao, kwa mama yake, ambacho ni kitu ambacho kinaweza kikaja kumuaffect huko mbele. Sasa hii situation bwana, mpaka Mange Kimambi aliingilia kati akasema kwamba kitu ambacho yeye anachokitaka, kwa sababu aliongea mpaka na HAMISA MOBETO na wakakubaliana kwamba HAMISA msimamo wake uko pale pale kwamba huyu mtoto ni wa DIAMOND. Inasemekana kwamba DNA ilishapimwa na ikagundulika kwamba mtoto ni wa DIAMOND, lakini this time around wanataka tena wafanye tena DNA na hiyo DNA majibu yawekwe hadharani. Kwa mujibu wa HAMISA MOBETO amesema hivyo kwamba anataka majibu yawekwe hadharani ili hii issue iishie hapa, kwa sababu na sasa hivi HAMISA MOBETO amesema kwamba Mungu ameshampa riski, wala hahitaji tena child support, mtoto wake atamlea yeye mwenyewe, lakini yeye tu anataka kusolve tu hii mystery ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kwamba hajulikani mtoto huyu ni wa nani, baada ya DIAMOND kuonekana kama vile anamkataa, anamtenga na kumkana kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo Mange Kimambi alisuggest hivyo kwamba DIAMOND anatakiwa akapime DNA tena kwa mara nyingine kuhusiana na mtoto huyu ili ijulikane kwamba ni wake au sio wake. Kwa hiyo kama sio wake, mambo mengine yaendelee, kila mtu amove on na maisha yake, lakini kama ni wa kwake, basi moja kwa moja kama huyu mtoto ni wa kwake, basi hakuna budi at least awe ana share moment kama baba. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hali ilivyo. Sasa kitu ambacho DIAMOND leo amekifanya kimeonekana kwamba yeye mwenyewe pia ana mashaka na anahisi vile ambavyo watu wa mitandaoni wanavyohisi, na yeye pia DIAMOND Platnumz anahisi hivyo hivyo. Hapa namaanisha kwamba jambo ambalo amelifanya DIAMOND ni kwamba kulikuwa kuna hii picha ambayo ilikuwa inasambaa huko mitandaoni, kwa sababu nilishakwambia hapo awali kabisa mwanzoni mwa hii video nilikwambia wazi kwamba huyu mtoto Dylan bwana, inasemekana kuna watu walikuwa wameshaanza kuzusha kwamba ni mtoto wa Billnass, kwa sababu huyu mtoto watu wanasema kwamba amefanana sana na Billnass. Sasa Billnass ana binti ambaye amezaa na Nandy. Sasa yule binti wa Billnass ukimwangalia kwa haraka haraka na huyu mtoto wa HAMISA MOBETO na DIAMOND wanafanana kweli. Sasa hii issue bwana imewafanya Hii issue bwana imefanya watu waanze kucompare, kukawa kuna hizi comparison kati ya mtoto wa Nandy na mtoto wa Diamond Platnumz, wakisema kwamba hao watoto wanafanana na ni kitu ambacho kimeanza kutrend sana huko mitandaoni. Kwa hiyo kukawa kuna posti nyingi sana zikawa zimepostiwa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha hawa watoto wawili kwamba wanafanana, yani mtoto wa Billnass na Nandy pamoja na mtoto wa HAMISA MOBETO na Diamond. Alafu hapa kuna mtu hapa akaja akaposti akasema kwamba kwani wakiwa ndugu kuna ubaya gani? Kuna kitu HAMISA MOBETO anatuficha hapa. Kwa nini Diamond hataki kumjali Dylan? Umeona bwana. Sasa hii posti DIAMOND amekuja amelike. Yaani hii posti DIAMOND amekuja amelike. Na hii sio kwamba ni account fake au labda ni account ya shabiki au ni fan page au vipi, hapana. Ni DIAMOND Platnumz mwenyewe amekuja kulike hii post. Umeona bwana. Kwa hiyo it means kwamba anaungana na hiki kitu ambacho kimezungumzwa kwamba HAMISA MOBETO kuna kitu anakificha kuhusiana na huyu mtoto. Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond mwenyewe hana imani kwamba huyu mtoto ni wa kwake. Hicho ndo kitu ambacho kimeonekana. Sasa hii bwana, moja kwa moja imepelekea hii picha imeenda viral, yani imetrend huko mitandaoni, sio kawaida. Kwa mfano hapa kuna page hapa imeandika kwamba bwana, ila Diamond nyie, kwa hiyo amelike kabisa hii posti kututhibitishia wambea kuwa kuna kaharufu ka ukweli kuhusiana na hili swala la kwamba huyu mtoto sio wa kwake. Peji nyingine wamekuja wamepost hapa kusema kwamba Diamond amelike posti inayodai kuwa kwamba kuna ubaya gani kwamba watoto hawa wawili, yani Naya wa Billnass pamoja na mtoto wa Dylan kuwa ni ndugu. Mkumbuke kwamba Billnass alishawahi kuhusishwa kuwa kwamba ni baba wa Dylan. Umeona bwana. Haya, peji nyingine amesema kwamba Diamond amelike picha inayowaonyesha Dylan na Kenaya mtoto wa Billnass na Nandy. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, leo ndo nimeamini kwamba Diamond Platnumz anahisi kwamba hana amani au hana imani kabisa na huyu mtoto kwamba sio wa kwake bali ni wa Billnass, baada ya kulike posti ambayo inahusiana na swala hilo. Kuna page nyingine hapa wakaja wakaandika kwamba ila Diamond kwa hiyo amelike kabisa hii posti kuthibitisha kwamba kuna ukweli ndani yake. Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine tena hapa wamekuja wameandika kwamba kwa nini Diamond amelike hii posti? Umeona bwana. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Watu wengi sana sasa hivi wameanza kuhisi kwamba ni kweli kabisa kwamba Diamond mwenyewe ana mashaka kwamba huyu mtoto Dylan si mtoto wake. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba amesapoti rumors au amesapoti conspiracy ambazo zinasemekana kwamba mtoto huyu ni mtoto wa Billnass, kutokana na kwamba mtoto huyu amefanana copyright na Billnass, lakini pia vile vile mtoto huyu amefanana copyright na mtoto wa Billnass na Nandy. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba mtoto wa Billnass na Nandy yule Anaya ni ndugu na Dylan, baba yao mmoja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section. Moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.